Na mpenzi mtazamaji wa Saa TV, baada ya dakika 45 kuisha za kipindi cha kwanza kati ya kwenye uwanja wa Ele ya tatu hapa kulikuwa mechi ya Young Boys wakichunana na Alliance. Kipindi cha kwanza dakika 45 zimekwisha na tumekutana hapa na Charles Larry, mchambuzi ambaye anaweza kuchambua mechi ya leo kwa umakini zaidi sana. Habari ya sasa kaka?
Salama salama, habari za wewe?
Nzuri. Mechi umeonaje kipindi cha kwanza?
Dakika 45 za kipindi cha kwanza kweli zilikuwa 45 za moto kweli kweli. Ukiachia mbali vikosi vya timu zote mbili, lakini kadri jinsi watu walivyokuwa wakizungumza kabla ya mchezo, kwa sababu baada ya kuona kikosi ambacho miliki timu ya Young Boys, ya kila mtu alifikiri labda aweza akafika kwenye hizi dakika bila kutikisa nyavu, lakini cha ajabu baada ya kuona baadhi ya wachezaji wakubwa wa Young Boys kama vile Chifu na baadhi ya wachezaji wengine kama Loz wameanzia bench, na hicho ni kitu ambacho kilisababisha watu wengine kusema kwamba labda ndo ambacho kinasababisha ule ukame wa mabao.
Young Boys.
Lakini ukichukua hiki kikosi cha timu ya Alliance kipo vizuri, kipo vizuri pamoja kwamba kuna kigugumizi ndani ya box. Hasa huyu namba 9 wao ambaye anatambulika kwa jina la Asokolo yupo vizuri, anatikisa na anasumbua, ila ile chance ya kufunga ndo anakuwa hana. Lakini wana wagawaji wazuri sana wa mipira. Winga zao zote mbili wanafanya vizuri, katikati kwao wapo vizuri sana, wamehimili ile mikiki mikiki ya vijana hawa wa Young Boys. Na bila shaka kikosi kingine hichi cha Young Boys kuna huyu Getre, kuna Rodrigo ambao wamemchukua kutoka kwenye timu ya D1 Umoja pale.
Jiwani moja.
Yeah. Na wenyewe wanafanya vizuri sana, lakini bado hawajawa na ile mawasiliano ya bado yamekatika. Hicho ndio kitu ambacho nimeweza kukigundua kipindi cha kwanza. Lakini tusubiri kipindi cha pili, ikiwa kocha atakuwa na nini ambacho atakwenda kukikagua kwa wachezaji wake na kuweza kukiweka vizuri ili tuweze kushuhudia mabao.
Lakini mpaka hapo hapo washafika, Alliance ameshafika kwenye lango la Young Boys mara hatua kama mara 20 hivi na moja kama sijakosea vile. Lakini mafanikio yote hawajaonesha. Tuambie, Young Boys wakipata nafasi kama na hizi pale ambapo pako Rodrigo, pako Getre, kweli watakosa kutikisa nyavu?
Young Boys wana wachezaji ambao wanazoea sana kucheka na nyavu ukiangalia vizuri. Lakini kwa sababu bado hawajaambatana vizuri ndio ambayo inaleta sababu ya kuwa na ukame wa mabao pale katikati. Lakini wakipata chance mipira kama vile mitatu wataweza wakaitumia vizuri. Ukiangalia vizuri hizi kona ambao wamekwenda kuzipandisha kwa dakika hizi za 43, 42 walizitumia vizuri, pamoja kwamba zilikuwa ni off target, lakini waliweza kuzitumia vizuri. Yeah.
Hapo hapo upande wa Young Boys la Getre na Rodrigo mpaka sasa hivi hawajaonesha mashambulizi makali au nguvu kubwa sana kama ambao wanakuwa wanaonesha kwenye timu yao ya D1. Unaweza kusema wamedharau mechi au unasema wanacheza lakini hawana ule uzalendo wa timu ya Young Boys, ndio maana wanacheza hivyo.
Wao wanacheza kwa kujituma kabisa, lakini ukiangalia vizuri katikati bado Young Boys hawajaambatana vizuri, kwa sababu walianza na Modeste pale katikati, lakini Modeste alionekana kucheza chini ya kiwango. Dakika zile sijui zilikuwa 30, kocha akasema zimemtosha, akamtoa akamuingiza sijui kijana yule, jina limeniponyoka kidogo, ana rasta hivi.
Ana rasta hivi.
Yeah, kuingia kwake kunaonekana kama vile kuamshamsha timu, pamoja kwamba wajakaa vizuri pale katikati. Wengi wanaweza kufikiri labda kocha wa timu hii ya Young Boys ameanza kwa dharau, kwa sababu mechi kama hii akina Chifu hawawezi wakaanza bench, lakini amewachunga, sijui taili zake za kiba, sijui mbeleni hapo anategemea kukutana na timu gani. Yeah.
Kwa sababu kwenye labda amefanya hivyo kwa sababu kwenye kundi lile ameshapita. Hii mechi hata akipigwa anakuwa nafasi, iko nafasi nzuri tu, hawezi akabaki kwenye kundi, lazima atasonga mbele. Labda ndio amewalinda kwa sababu mechi inayofuata.
Sawa, unajua ni tactics za kocha, kila kocha ana mbinu zake. Lakini wale wako usidondokee ukawa nafasi ya pili, kwa sababu utakutana na timu ya kwanza kwenye group lingine. Sasa hapo ndo amshamsho huwa zinaanzia.
Na ugumu fulani.
Na ndio maana huwa wanapigania sana wawe nafasi ya kwanza. Yeah.
Hapo hapo tuongelee basi, kwa sababu muda sio rafiki, tuongelee hapo kuhusiana na swala zima kikosi cha Young Boys. Tuanze na Young Boys. Kocha atoe nani na abadilishe aweke nani ili aweze kupata matunda mazuri dakika 45 za kipindi cha pili?
Kocha angalie jinsi gani ya kuweka namba 6 pale katikati kwa sababu ya kuzuia yale mashambulizi. Nafikiri akishayazuia itakuwa vizuri sana. Maana mara nyingi sana watu huwa wanalalamika upande ambao wanakoelekea kwa sababu ni kama vile uwaga kuna mteremko. Na ule mteremko huo unakaribisha sana mashambulizi. Kwa hiyo uweke namba 6 pale ambaye ni mkabaji zaidi kama vile Chifu. Alafu angalia namba 8 ambaye anaweza kawa anatuma ile mipira kwa mbele kama vile Loz. Loz bado yupo vizuri, yupo kwenye kiwango, bado yupo fit. Hapo katikati ndo ambapo anaweza kaangalia, alafu aweke wale vijana wake vizuri, ma forwards wasio na kigugumizi. Ya wao wanaonana vizuri na waambatane. Nafikiri mabao wanaweza kuyapata tena mapema sana tu kipindi cha pili.
Asante sana. Asante sana. Twende kwa upande wa Alliance. Kocha afanye nini ili aweze kupata pointi tatu muhimu? Kwa maana yeye mpaka sasa hivi kwenye group hii hajawa na ile passes kubwa sana kutoboa kutoka kwenye group hili hapa.
Ya angalia jinsi gani ya kuweka namba 9 pale, kwa sababu namba 9 bado anaonekana kigugumizi kinamsumbua, na hiyo ni kutokana na ukosefu wa Mikalosi. Kutokuwepo kwa Mikalosi kwenye mchezo huu kuna wakosesha sana vijana hao wa Chimanga. Lakini angalia system B ambayo anaweza akatumia, kwa sababu mipira kweli inafika, lakini pale katikati kigugumizi kinakuwa ni kingi sana ndani ya box, ndio ambacho kinachosababisha wao wasipate ushindi mapema. Lakini akiweka namba 9 ambaye ana jicho la bao, basi atayaona.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, muda sio rafiki. Kipindi cha kwanza Alliance na Young Boys hapa ile ya tatu wametoka 0-0. Tusubirie kipindi cha pili tujue nani atatoka na pointi tatu muhimu hapa kwenye uwanja wa Young Boys almaarufu Baba Juma. Ulikuwa nami J4G, pia nilikuwa na mchambuzi Charles Lari. Asante kwa muda wako.